Ushabiki wa muziki nchini Nigeria hauna tofauti sana na ulivyo hapa Tanzania. Sasa unapowataja wasanii walio juu, unajua wale top 3, kinachotokea hiki huku wataponda na vitu kama hivyo. Sasa jana Davido alishare video ambayo inamuonesha akiwa na Drake na akawa anashangilia pale ichoke ichoke, kama vile tunaua, yani kitu kama hicho. Sasa hiyo imekuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wake, mashabiki wa Davido ambao wanaamini kabisa kwamba kuna jambo linakuja kati yake na Drizzy Drake. Sasa upande wa pili wa mashabiki wa Wizkid wamebeza hiki ambacho wamekiona. Wanasema kwamba yani huyu jamaa hata hajarekodi wimbo ama hakuna kolabo yoyote ambayo tunadhani imekwisha fanyika, anaanza kufurahia hivi, wakati Wizkid kashafanya ngoma mbili na Drake na zikafanya vizuri duniani kote, alafu hakuwa anashoboka hivi. Huyu jamaa vipi? Sasa kupitia Twitter, Instagram ni mjadala mkubwa sana. Mashabiki wa Wizkid wanabeza hiki ambacho kinaendelea. Kwa mfano, kuna huyu anasema kwamba kabla nyinyi watu hamjaanza kupiga kelele kuhusiana na hicho ambacho kinatokea, fahamuni kwamba Rema tu mwenyewe alisema kwamba ana nyimbo 6 na Drake, alafu akasema Tekno ametengeneza nyimbo ya Drake pamoja na Swae Lee, lakini Wizkid vile vile ametengeneza hit namba 1 na vile vile kolabo naye kubwa kabisa. Davido ametengeneza kivideo kimoja hicho cha Instagram, mmeanza kupiga kelele vipi nyinyi? Naona huyu mmoja ameandika hivi, lakini kuna mwingine anasema Mea anasema anaanza kutengeneza nyimbo sasa kwa ajili ya kolabo hiyo, kwamba unajua kutokana na historia kwamba Davido amekuwa si mwandishi wa nyimbo zote, kuna waandishi ambao amekuwa akiwatumia katika kuandika nyimbo zake. Kwa hiyo hapa wanabeza kwamba Davido hawezi akaandika hiyo kolabo yeye mwenyewe na Drake, lazima mtafute mtu kama Mayor Khan na wasanii wengine. Kwa hiyo hapo mwingine anasema beware of people who try to downplay your works, funny enough they are envious, kwamba kuwa makini na watu ambao wanajaribu kudharau kazi zako, na cha kuchekesha ni kwamba wanakuwa na wivu. Davido said who needs Western validation. They said Drake didn't come closer. They said Wizkid's verse was a WhatsApp voice note. Now himself and his camp are extremely happy to see Drake. So wakati ule ambapo Wizkid ameachia hizo ngoma zake, wakawa wanaponda mashabiki wa Davido kwamba verse ya Wizkid ilikuwa ni kama vile ni voice note ya WhatsApp ilivyokuwa ina sound, lakini leo hii kumuona Davido yuko na Drake wanafurahi kweli. Huyu ni shabiki wa Wizkid. Mwingine anasema someone said that Drake charges $1 million. Akasema kwamba kwa feature moja ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 2, pesa nyingi sana. Anasema if the song no blow, Davido go chase Peruzzi from 30 BG mansion. So anachosema kwamba kama wimbo huu usipofanya vizuri, kwa sababu Davido atakuwa ametoa pesa nyingi sana, atamfukuza Peruzzi msanii wake ambaye amekuwa akimwandikia baadhi ya nyimbo zake katika hiyo nyumba ambayo wanaishi, kwa sababu atakuwa na hasira kwamba nimetengeneza wimbo kwa pesa nyingi sana, nimemlipa Drake fedha nyingi, alafu wimbo hujafanya vizuri, basi anafukuza wote waliohusika katika ngoma hiyo. Ndio utani wa huyu jamaa. Alafu mwingine anasema, huyu ni shabiki wa Wizkid, anasema Wizkid and Chris Brown met in 2022. It took your Davido 7 years series of begging via DM to meet Chris. Kwamba Wizkid na Chris Brown walikutana 2012, nakumbuka waliperform mpaka kule South Africa pamoja, na kwamba ikamchukua miaka 7 Davido wenu kwa kuandika ma DM kwa Chris hadi kukutana naye, na ndio hivyo akafanya ngoma yao, nakumbuka. Na so far tayari Davido na Chris Brown wana collab mbili. Drake and Wizkid met in 2015, scored the biggest song in the world in 2016. It took Davido 6 years to meet Drake. Wizkid's past, Davido's future hustle. So anachosema hapa kwamba Drake na Wizkid walikutana 2015 na wakatengeneza wimbo ambao ulikuwa ni wa dunia. Ikamchukua miaka 6 Davido kukutana na Drake. Na anasema kwamba yaliyopita ya Wizkid ndio yajayo ya Davido. Huyu ame-criticize hivyo. Huyu ni shabiki mwingine wa Wizkid anasema ordinary video with Drake, see as frogs they happy. But you say make Wizkid FC no celebrate one dance and come closer. So hapa anachosema ni kwamba mashabiki wa Davido walikuwa wanabeza furaha ya mashabiki wa Wizkid kipindi ambacho Come Closer na One Dance zimetoka, lakini wao mashabiki wa Davido wanashangilia tu kwa video ya kawaida na Drake ambayo sio wimbo wala kitu kingine.
Kwa hiyo wanawashangaa kwamba leo hii nyinyi mnafurahia video ya kawaida wakati sisi mlituponda kipindi hicho ambacho tunashangilia mafanikio ya Wizkid. Kwa hiyo unaona kiukweli uhasama kati ya Davido na Wizkid ni ngumu sana kuisha nchini Nigeria, kwa sababu ni kitu ambacho kimewaingia mashabiki katika mishipa ya damu. Ule ni ushabiki wa damu kweli kweli. Kile kile ambacho tunakiona hapa nchini Tanzania. Unafahamu mambo yanayotokea hapa Tanzania kwamba mashabiki wa Diamond wakiona chochote ambacho labda kwa sasa Harmonize amekifanya watakibeza, na mashabiki wa Harmonize vile vile kwa upande wa Diamond chochote anachokifanya ama wasanii wake watabeza. Sasa hiki ndicho kipo vile vile nchini Nigeria kati ya mashabiki wa Wizkid na mashabiki wa Davido. Unaona wao wenyewe hasa Davido amejaribu sana kwa kiasi kikubwa kutaka kuleta amani kati yake na Wizkid, lakini hilo halijawahi kufanikiwa. Mara nyingi sana amejaribu. Wakati album ilipotoka ya Made in Lagos, Davido alipost cover katika akaunti yake ya Instagram akiwaambia watu waende kustream, kusikiliza, kuipata album hiyo. Lakini Wizkid yeye hakufanya hivyo kwa album yake ambayo ilitoka baadaye tu kidogo ya Better Time. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Davido amekuwa akijitahidi mno kuwa karibu na Wizkid, lakini imeshindikana. Kuna wakati waliperform pamoja, walisapotiana tu kwenye show zao, wakakumbatiana hivi kwenye stage na vitu kama hivyo, lakini bado mambo yameendelea kuwa magumu, na zaidi ni kwa sababu ya pressure kutoka kwa mashabiki. Unakumbuka kwenye interview ya hivi karibuni ambapo alifanyiwa na Ebuka, Davido akasema kwamba Wizkid pamoja na Burna Boy wamejiunga pamoja kuhakikisha wanamwangamiza. Na kwenye album ya Made in Lagos kuna ngoma ambayo Wizkid amemshirikisha Burna Boy. Kwa hiyo ni kweli kabisa sasa hivi ni kwamba Wizkid pamoja na Burna Boy ni kama timu yao ni moja, wakisapotiana, alafu Davido yuko upande wake. Na chochote ambacho anakifanya mashabiki wa Wizkid wamekuwa wakibeza, na vile vile mashabiki wa Davido nao wana hasira hiyo hiyo ambayo inatokana na kile ambacho mashabiki wa Wizkid wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo ni ngumu sana, na hii pengine ndio inafanya waendelee kuwa wasanii wakubwa sana, kwa sababu wana timu kubwa sana nyuma yao. Si wasanii wote wa Nigeria, pamoja na kwamba ni wasanii wakubwa, wana pesa, wana mafanikio, wana hiyo support ya mashabiki dam dam kama ambavyo wanayo Wizkid na Davido, na ndio maana wameendelea kuwa wasanii wakubwa sana. Chochote ambacho Wizkid anakifanya kinachukuliwa kwa ukubwa mno, chochote ambacho Davido anakifanya kinachukuliwa kwa ukubwa mno sasa hivi, na sasa hivi pia Burna Boy imekuwa hivyo. Lakini kikweli Davido na Wizkid ndio kama ambavyo unaona kubezana kama hivi, mtu mmoja akifanya jambo kubwa watadharau, watarudi nyuma kuangalia records za mwingine na vitu kama hivyo. Sasa tusubiri tuone hiki ambacho kweli kinaweza kutokea, kolabo kati ya Drake na Davido. Najua kabisa pale patachimbika, na kama ngoma isipofanya vizuri basi nadhani kuchekwa na mashabiki wa Wizkid kuko pale pale. Huo ndio ushabiki wa muziki wa Nigeria. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.